Alhamdulillah. Alhamdulillahi almutasarrifi fi khalqihi kaifa yasha. Khalaqa al-arda wama fiha wa rafa'a as-samaa. Wa kataba lilmamaliki al-fana wa lilmulkihi baqa. Wassalatu wassalamu ala sayyidi as-su'ada sayyidina al-habib Muhammad إمام الأنبياء وعلى آله وأهل بيته الأتقياء وأصحابه الأجلاء الحنفاء ونحن معهم وفيهم برحمة الله سبحانه وتعالى إلى يوم اللقاء. أما بعد، أيها المؤمنون الأكارم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله لأنه فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, cha kwanza kinachotakiwa kufanywa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote sisi tumshukuruni Mola wetu kwa kutujalia kuja hapa, kuja kutekeleza alichotuamrisha. Ametuamrisha kisha ametusaidia tuje hapa tukitekeleze. Tunamshukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. La pili ni kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sisi wote hapa tusiwe wavivu kumtakia rehma na amani, na hasa hasa siku ya leo Ijumaa, kwa amri yake mwenyewe ametuamrisha mwenyewe Bwana Mtume Muhammad, na akiamrisha yeye ndiyo kaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukithirishe kumswalia usiku wa Ijumaa, yani usiku huu tulioamka na siku hii ya Ijumaa, tukithirishe kumswalia sana. Ametutakia kheri Mtume Muhammad, tukimswalia tunapata manufaa sisi, wala sio yeye, kwa sababu hata tukiacha tukasema kwa umoja wetu sisi hatutaki kumswalia yeye, hadhuriki, hana madhara anayoyapata Mtume kama tukikataa kumswalia. Matunda na manufaa ya kumswalia Mtume ni ya kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo akiwa mtu mvivu, bakhili, hataki kumswalia Mtume, anajidhuru mwenyewe, hakuna anayemdhuru. Sasa hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni nguzo ya mimi kusimama hapa. Nikisimama hapa naongozwa na nguzo zilizowekwa na sharia, na ikipungua hata moja itakuwa maana ya kusimama hapa hakuna, na hata nyie maana ya kukaa hapa haipo. Kifupi tutaharibikiwa. Ndio naingia kwenye hiyo nguzo. Na wahusieni nyie na mimi, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumche Mungu kwa maana yake, sio tumche Mungu kwa maneno maneno tu. Watu wote wakiulizwa hapa, manil muttaqun, sayujibuna ala janahi sur'ati nahnu hum. Kiulizwa wacha Mungu ndio nani? Wanahitajika wacha Mungu leo, wanahitajika wawepo wakaingie peponi kesho. Msikiti mzima tutasema ni sisi ndio wacha Mungu wenyewe. Haya ni maneno ya uongo waziwazi kabisa, na wahusia tumche Mungu kwa maana yake, kwa maana ya Mungu, uwe mcha Mungu namna anavyoridhika Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wahusia hivyo nyie, najihusia na mimi mwenyewe. Itatosha aya moja leo, tutaishi hapo na hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba ya kwanza hii nitasoma aya moja tu, tutazungumza hapo, na khutba ya pili nitasoma hadithi moja tu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, Mola wetu anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnasi liyudhikahum ba'dha alladhi amilu wa la'allahum yarji'una. Sadaqa Allahu alazim. Maneno haya ni magumu, yanazungumzwa, ni taarifa Ya yule ambaye ya'lamu nawaya wadhamair, ni taarifa ya Mungu anayejua moyoni kwako kuna nini, unawaza kufanya kitu gani, utakifanya lini, utakifanya wapi, kwa kiwango gani. Taarifa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatutaarifu, anasema dunia imeshaharibiwa. Na aya hii ni huko imeteremka miaka takriban 1400 iliyopita huko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huko ndo ilishuka aya ikisema dunia imeshaharibika. Kwa maana ya aya yenyewe, dhahara alfasadu, umeshadhihiri uharibifu, umeshabainika, uko wazi wazi uharibifu wa kuiharibu dunia, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini. Nchi kavu humu tunamokaa sisi, uharibifu uko wazi wazi, hapataki shahadatul jamia, la, hauhitajiki degree kujua kama sasa dunia imeharibiwa na baharini kumeharibiwa. Aliyoumba dunia anasema dunia imeharibiwa huko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa zama hizo mtume yuko hai kwenye zama zilizosifiwa kwa ubora, zama bora ni hizo. Kisha miaka miwili baadaye zama tukufu zile, huko huko ndiyo Allah alisema dunia imeshaharibiwa, nchi kavu na baharini. Leo imefikia wapi kwenye uharibifu? Ikiwa ilishakuwa imeharibika na uharibifu umedhihiri nchi kavu na baharini zama hizo, leo tunapozungumza hapa umefika kiwango gani uharibifu wa hii dunia? Imeshaharibiwa sana. Hilo lisikushughulishe kwa sababu unalijua. We unajua kama dunia imeharibika. Watu wazima mlioko hapa msikitini wote na walioko kokote wanakonisikia wanaijua dunia waloishi wao ilivyokuwa, wanaiona na ya sasa ilivyo. Watu wazima wanajua walipokuwepo wao wanalelewa na wazee wao mambo yalikuwaje na sasa hivi yakoje. Hapa hapataki tusome mengi, kila mmoja anajua dunia imeharibika. Fasualu lmatruhu fi saha manil mufsid, aliyeiharibu dunia ni nani? Ndugu Muislamu, mharibifu ni nani? Hakuna kitu kinajifanya chenyewe. Laisa hunaka shay'un yanfailu, hakuna infialu, la, kila kitu kinafanywa. Ukiona jambo limefanyika, limefanywa, na kuna kilichofanyika ni kuiharibu dunia. Nani kafanya kitendo cha kuiharibu hii dunia? Dunia ilikuwa safi. Allah katengeneza ulimwengu kukutengenezea wewe uje ukae. Hii ni nyumba ukae, utengeneze mpango wa kwenda kuishi vizuri baadaye. Alikujengea nyumba hii ukae kwa muda, ulime ili mazao ukavune huko. Akaitengeneza vizuri dunia, akatengeneza ardhi hii, akaifanya dhalula. Ametaarifu kama ardhi utakayokaa wewe ni dhalul. Ma maana hadha? La ghayata fi salaba wala luyuna bihaithu la yumkinu almashyu alaiha. Wewe amekuumba anakujua hali yako. Hakuifanya ardhi hii kuwa ni ngumu, ukikanyaga unaumia, wala laini, ukikanyaga utazama. Unatembea bila wasiwasi katika ardhi, anakutengenezea wewe. Sasa ukikaa chini kwenye nyumba unahitaji paa. Akaweka mbingu, wasamaa binaa, akaweka paa, akapamba lile paa. Na nyumbani kwako kama kuna paa, unaona msikiti huu kuna taa, kuna jawahiri, unafurahi. Na mbingu akaunda hivyo, akaweka usiku kunapendeza ukiangalia mbinguni, anakutengenezea wewe. Akaiweka ardhi hii, akajua huyu ninayemuumba huyu anahitaji sana maji, kila kitu kimekuwa hai kwa maji, anakutengenezea wewe hujaja. Akaweka maji, ziko bahari, akaweka mito, akaweka visima, akaweka anhari, akaweka uyunu, akaweka abari, kila pahali tawaffaratil miyahu min kulli makanin, anakutengenezea wewe uje ukae. Lakini alijua Mwenyezi Mungu hawa ninaowaleta ni tofauti. Inna bani adama khuliqu min tabikati shatta, amekuumbeni tofauti. Kuna watu akajua aina ya miili yao ili istawi inawiri, watahitaji sana samaki ili waishi kwa miili yao, watataka samaki. Nyie Mnotakiwa muishi mnakula samaki ili mnawiri, akaamua mzaliwe pwani. Mtazaliwa pwani, sehemu ambayo bahari ipo, samaki yupo, ndo ananasibiana na mwili wako. Wengine wakajulikana hata hawa ili waishi wanataka ndizi hawa. Akaamua nyie mtazaliwa huko Kilimanjaro, mtazaliwa Bukoba, mtakula ndizi. Baraka fiha wa qaddara aqwataha sawaan lisailin, ameibariki ardhi akapanga vyakula kila mahala, watu wake watakaoishi hapo ndio vyakula vyao. Wallahi alazim, wako watu akikutembelea nchi hii hii, akikutembelea kwako siku ya kwanza ni mgeni, ukampa wali, unamkirimu mgeni wako, unampikia wali safi. Na siku ya pili ukampa wali asubuhi na usiku. Ukirudia siku ya tatu unaendelea kumpa wali, ataaga. Ataaga kwa sababu ataamini hajala toka kafika. Hii wali hujampa chakula. Ili aamini nimekirimiwa, upike ugali tena mgumu. Mgumu kabisa. Anasema naam, toka nimefika hapa nakirimiwa. Waqaddara aqwataha. Allah akajua mtahitaji matunda, akaweka miti. Alhamdulillah, wengine wanakula nyama sana dunia hii, akaweka maeneo yao nyama iwepo. Ni nyumba hiyo anakujengea uje ukae, nyumba safi. Ilipotimia tulishushwa hapa, shukeni huko, ihbitu minha ba'dukum li ba'dhin aduwwun wa lakum fiha fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Aina almata'u wa aina alistiqraru ya ikhwa? Yale mataa aloyaahidi Mungu yako wapi? Istiqraru iko wapi? Ndugu Waislamu, nani kaharibu dunia? Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nasi. Uharibifu wote huu. Kilimo hakijulikani sasa kama kilimo kinafanywaje, kila mkulima analia, wavuvi wanalia, mabarabarani heshima hakuna, utu umeondoka, adabu zimeyeyuka, dunia imeharibiwa na nani? Majibu ya swali hili anajibu Mungu mwenyewe kwenye aya hii hii. Mwenyewe anatoa taarifa, anamtaja muharibifu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, iliyoharibu dunia ni mikono yenu, mikono ya watu ndo imeharibu hii dunia. Kila mahala ukikuta kuna uharibifu, ameharibu mtu. Aliyeharibu dunia hii ni mtu. Mwenyezi Mungu hakumtaja jini, anasema bima kasabat aidi nasi, na nasi ni mimi na wewe. Mie na wewe ndo tumeharibu dunia yetu alotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ajabu, tumeharibu dunia wakati hatuna pa kwenda. Yaani tunaiharibu dunia tunayokaa na pa kukimbilia hakuna. Ndo ajabu niloiona hii. Tunapambana kuharibu dunia hii. Sasa namaliza hii khutba, ndugu Waislamu, ili nikae. Kuna jambo limezaliwa na walimwengu wamelileta. Hili jambo linaitwa demokratia, demokrasi. Ulimwengu katika hizo safari za uharibifu wa watu wakaanzisha kitu kinaitwa demokrasi. 80% ya jambo liitwalo demokrasia ni uharibifu. Uharibifu kabisa. Umeanza huko kwa waharibifu ukaletwa mpaka makwetu huku, ikaonekana maisha ni demokrasi. Ataalamuna mahadha? Demokrasi ndio nini? Demokrasi ukiangalia sawa sawa na kukosa heshima tu basi. Kila mtu awe sawa na mwingine, kila mtu aruhusiwe kusema anachotaka. Kuna huria tabir, uhuru wa kuongea. Kipo kitu kwenye demokrasi kinaitwa uhuru wa kusema. Uhuru wa kila mtu yuko huru aseme, na alhamdulillah watu wanasema, maana wako huru kusema kwa mwamvuli wa demokrasi. Mwamvuli huo umemfanya msemaji hachagui la kusema, hachagui pa kusema, hachagui wa kumwambia, hachagui. Ni demokrasi. Na mimi nimefuatilia kidogo, nimegundua demokrasi kana kwamba 95% ya maana yake ni kwenye uchaguzi. Watu wote wanaosema sema demokrasi wanalilenga jambo linaitwa intikhaba, uchaguzi. Muislamu mwenzangu, hebu tukome kuiharibu hii dunia, maana hatuna mahala pengine pa kwenda. We kama unaponenda, lakini sisi wenzako tuna hapa hapa, tutakwenda wapi? Sasa usiharibu dunia. Sijui nawafurahisha, sijui nawachukiza, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Nataka kuambia hivi, vyama vyote vya siasa hapa dunia hii ikiwemo Tanzania Vyama vya siasa kwenye dunia, na ndio wanaosindikiza demokrasia hao wanasiasa, vyama vyao vyote ikiwemo nchi yetu, hakuna chama hata kimoja ambacho kimeandaliwa na kutayarishwa kwa malengo ili wewe uende peponi. Hakuna chama hicho. Hakuna chama kinashughulika kukupalilia barabara ya kuingia peponi hata kimoja. Vyama vyote mlengo wao dunia. Na kwenye vyama hivyo wanaonufaika na hivyo vyama vya kutafutia dunia wala sio wote, wanufaikao ni wachache tu. Chama kikianzishwa, kile kitimu kinachonufaika na chama ni kama tone la maji kuliko wanachama rundo wa chama hicho. Na malengo ni dunia, malengo sio pepo. Sasa kwenye kutafuta dunia hapa uharibifu mkubwa unatokea. Unatokea uharibifu mkubwa sana. Kuweni macho, kuweni macho sana, amkeni, intabihu. Tutafika mahala kupitia neno demokrasi, kupitia neno siasa, itafika mahala tutakuwa hatusemeshani mabarabarani humu. Itakuwa hatuwezi kuishi mtaa mmoja, tutakuwa hatuwezi kuzikana. Na yameshatokea nchi hii, yashatokea mambo, nyumba moja watu hawatizamani tena. Tusiendelee kuharibu dunia kwa kivuli chochote, ikiwa ni pamoja na vivuli vya siasa. Waharibifu wa dunia hii ni watu wenyewe. Ukiona unaingia hasama we na mwenzako kwa sababu mmetofautiana vyama, jiulizeni hivi, hivi vyama vyetu tulivyo navyo vina baraka gani za Mungu? Na halafu mwisho wake tunakwenda wapi? Hivi siku ukifa we utakwenda kuulizwa habari ya chama chako kweli kaburini? Kilikujengea mpango gani chama chako na mahusiano na Mola wako? Yameimarikaje mahusiano yako na Mungu kupitia chama chako? We unahangaikia dunia tu na umri wako mfupi, unaharibu dunia na karibu ufe. Yaani dunia tunaiharibu na karibu kufa. Mimi naona tabu tu. Tuweni macho, tuweni macho kabisa, tuwache mtindo wa kuichafua dunia kwa kivuli chochote kile, na kwa sasa hasa hasa kivuli cha siasa. Tukae kwa raha, kwa amani. Unaloliweza pata, usoliweza wacha. Na hasa ukiona hata ukilipata halikupi pepo. Lengo kubwa la mtu mwenye akili, Muislamu mwenye imani, lengo lake la kwanza ni kuingia peponi siku ya Kiyama. Na ndio lengo lenu nyote hapa. Kwani mmekuja msikitini kwa nini? Kimewaleteni nini hapa? Mmeambiwa mtatupepewa pesa leo? Yaani msikitini mkitoka kila mtu ana bahasha, bali bahasha zenu ndo zinatakiwa, mifuko yenu ndo inahitajika hapa. Nyinyi hapa hampewi hata 100. Mbona mmekuja? Mnataka mkifa mkaingie peponi, ndiyo nia yenu. Mnataka mpate radhi za Mola wenu, mnataka mkakae na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wacheni kugeukia dunia kabisa kabisa. Hebu mapenzi ya chama, mapenzi ya siasa, ya demokrasia yaweke nyuma ya mgongo. Mbele yako weka mapenzi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, weka mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uone namna dunia itakavyokuwa mahala pazuri pa kuishi. Acheni kuendelea kuichafua dunia. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha lillahi wahdahu alghani amma siwa المفتقر إليه كل ما عدا، وصلى الله وسلم وبارك على نبي الهدى سيدنا ومولانا محمد الذي أكرمه ربه واصطفاه واختاره وسماه أحمدا، وعلى آله وصحبه الذين حازوا الفضائل أبدا سرمدا. وبعد، أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, kwenye khutba hii nina hadithi moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, lakini kabla sijaisoma kuna mambo matatu nimeeleza sana, nimeeleza kila mahala. Kuna mambo matatu, kultu hadha tikraran wa miraran wa qultu milion marra wa qala ghairuna. Kuna mambo matatu binadamu tunakubaliana kwenye mambo hayo sote. Mawili tumekubaliana dunia nzima hatuyataki kabisa. Hayo mawili hakuna anoyataka, wewe na mimi sote hatutaki. Na moja tumeelewana sote tunalitaka. Moja tunakubaliana dunia nzima. Na yataja hayo matatu, nisome hadithi tusali. La kwanza ambalo tumekubaliana wanadamu wote kuwa hatulitaki ni kufa. Kufa.
Dunia nzima hakuna wanaotaka kufa. Hapa tulipokaa hapa, wengine hata kutaja kufa hawafurahi ninapotaja taja kufa. Kuna mtu hata kutaja taja kifo sio raha kwake. Usitaje taje kufa. Kufa hakuna anayetaka. Watu wote walokufa toka Adam alayhi salatu wassalamu mpaka leo hawakufa kwa kuwa walitaka. Walikufa kwa sababu ni mfumo. Sunnatullahi ala khalqi, ni utamaduni kauweka Mungu hapa duniani, lakini anayetaka kufa hayupo. Sura zenu nyote hapa nikiziangalia zinaeleza wazi wazi kama hili jambo hamlitaki, na wala sina kazi ya kuwa niwaulize, maana mnaonekana kabisa habari ya kufa haitakiwi. Hili la kwanza hatulitaki kabisa kabisa. La pili ambalo hatutaki sote ni kuzeeka, uzee. Hakuna mtu anataka uzee. Wazee waliozeeka hawakuzeeka kwa kuwa wameutaka uzee. Umewavamia tu, umewavamia uzee. Mkitoka msikitini leo waulizeni baada ya swala, mtafute mzee mbabu, vipi mkichagulishwa, mkikhiarishwa, idha khuyirtum, mkiambiwa hebu chagua, urudishwe kuwa kijana au ubakie hivyo hivyo kizee unaelekea kufa, hebu chagua. Wazee wote watakujibu jibu moja tu, nirudi kijana. Uzee tunaupenda sisi ambao hatujafika, na sio tunapenda tufike. Tunasema hawa wazee wetu hawa ndo kisima cha busara zetu hawa ndo sisi hatujafika, ila sie kwenda hatutaki. Uzee sio mchezo, tafadhalini. Uzee unakuzuia mambo mengi sana, halafu mengine ya maana. Kuna mengine ya maana kabisa, uzee unakwambia stop, wacha uzee, na unayataka. Unayataka. Wakati wa ujana wako huko ulikuwa unaweza usiku mmoja we na mama yangu mnaweza mkasoma juzu moja, juzu mbili, tatu mpaka sita, mnasoma na makamu zote, makamu zote, Ajmi unasoma, Bayati, Hijazi, Nahawandi, Kurdi, Swaba, unasoma Rasti, Sika, yani makamu zote usiku mmoja uko. Sasa hivi ukianza istiadha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, pumzi imekwisha na somo limeishia hapo, huna pumzi tena. Unielewe, ukiona hunielewi hayakuhusu haya maneno, usubiri niseme yanayokuhusu. Kila mtu ana maneno yanamhusu. Uzee unakuzuia vitu vizuri sana vya maana kabisa kwa sababu ya uzee. Watu wote hawataki kuzeeka. Hata mimi kama Mungu atanipa akaniambia na kuchagua, mimi sichagui uzee kabisa. Ndo nakokwenda, lakini nakwenda kwa kuwa ni amri tu, na hawa watu wamefika kwa amri ya Mungu tu basi. Haya mawili hatutaki wote, kufa na kuzeeka. Lakini kuna jambo tunalitaka sote dunia nzima, ala wa huwa al-amnu, ni amani. Kila mtu duniani anataka amani. Hata ukimuona anaharibu amani, anataka kuharibu ya wengine, yeye abaki na amani. Kuna uharibifu wa amani. Huyo mharibifu wa amani usidhani hataki amani. Amani kwake ibakie. Narudi kwa wanasiasa. Narudi kwa wanasiasa, wana demokrasia. Ikitokea dunia hii wameharibu amani mahala, kazi yao ya kwanza ni kukimbia. Huwa wanakimbia, wanaondoka, wanakuachieni matatizo. Kwa sababu gani? Wao wanataka amani. Namuhusia kila mtu hapa, usiliharibu jambo ambalo sote tunalitaka. Usiharibu jambo linalotakiwa na watu wote. Kama kuharibu, haribu la kwako, ambalo ukipata ukikosa basi. Jambo la wote, wanalitamani wote, wanataka wote, usiliharibu kwa maslahi yako wewe mtu mmoja. Kuharibu amani ndiyo mpango wa kuendelea kuiharibu hii dunia. Dunia inaharibiwa na watu, na moja ya uharibifu ni kuharibu amani tulionayo. Anayekaa nyumbani, uwezo wa maisha yake ni kula ugali wa muhogo na dagaa kauzu, lakini kwa amani kabisa katulia. Saa 7 mchana kama hivi ana kipande cha ugali wa muhogo na duvi au na miguu ya kuku. Siku hizi kuna maendeleo yamekuja. Siku hizi na miguu ya kuku ni chakula kinaliwa. Zamani hatukuyaona haya. Na haya mwanzo wake ni huu huu uharibifu. Kuku miguu aliyokula kuku hajulikani, kuna mtu anakula miguu. Alhamdulillah, mwingine anakula vichwa vya yule kuku. Mimi nina mashaka tunakokwenda yataliwa mpaka manyoya. Twendeni tu, hata manyoya yataliwa, kwa sababu dunia imeshaharibiwa, imeshaharibiwa dunia hii. Sasa ukila ugali na miguu ya kuku kwa amani nyumbani kwako na wanao, Unaonaje? Kuliko siku ikifika hata huo ugali hauwezi kulika tena kwa shari na vita. Bora nini? Bora ubaki na ugali wako na miguu ya kuku, au bora matatizo. Usiharibu amani. Muislamu, na kuomba mimi, usiwe wewe mchangiaji wa kuharibu amani ya mahala. Wewe kuwa unatoa mchango wa amani idumu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ad-dunya hulwa khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisaa fa inna awwala fitna dhaharat fi bani Israila kanat fi an-nisa. Uko mwisho wa hadithi staki. Mtume anasema dunia ni nzuri. Ad-dunya hulwa, dunia ni tamu, tamu kweli. Hakuna mtu ana dunia chungu hapa, dunia tamu sana. Ushahidi ninao kabisa, acha maneno ya Mtume katuambia wazi, ad-dunya hulwa, dunia tamu hii. Unajua ikoje hali? Wewe ulipokuwa unaletwa kwenye hii dunia hukushauriwa. Mwenye Mungu kakuleta bila kukushauri. Au ulijua? Wewe ulijua utaletwa hapa? Wewe si umeletwa umejikuta tu umezaliwa? Hakukushauri Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzaliwe, umejikuta tu upo hapa. Lakini kuthibitisha kama dunia nzuri, ulipofika duniani kutoka utaki. Yani kumbe umeletwa mahali unapopapenda. Mungu hakukushauri, lakini ulipofika, basi unataka ukae hapa hapa. Dunia nzuri, khadhira, inapendeza. Lakini Mungu kakuwekeni kwenye dunia nzuri kama hii, fanadhirun kaifa taamaluna, anatizama mtafanyaje. Amekuwekeni ili aangalie mtakachotenda. Ndugu Waislamu, mnaangaliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiendelee kuharibu hii dunia na msiharibu amani ya nchi. Hili ninamuomba na namuasa kila Muislamu akae mbali na vitendo vya kuharibu amani. Wakiharibu wengine, Muislamu atokee mbele kuhakikisha amani inarudi. Namuasa kila mwanasiasa Muislamu, maana kuna siasa na kuna Uislamu, tofauti hayo mambo. Sasa kila Muislamu aliomo kwenye siasa, kwa vyovyote awe na tamaa na cheo chochote kwenye safari yake ya siasa na kukimbilia cheo chake, asiharibu amani. Akiona mahala ye kupata uongozi gharama yake ni kuvunjika amani, bora asiupate, bora ukose. Kila mwanasiasa Muislamu anayejua mimi ili niwe kiongozi itabidi watu wafe, itabidi watu wapigwe, waumizwe, ndo mimi niwe kiongozi, aache roho hiyo na tamaa hiyo kuanzia leo, kwa sababu analeta mchango wa kuharibu dunia. Tumche Mungu, tutaondoka duniani muda mfupi ujao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wardu anil khulafa'ir rashidin hummatil islam الخليفة الأول سيدنا أبي بكر الصديق، والثاني عمر الفاروق، والثالث النورين عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة البررة الذين هم تمام العشرة، وعن أصحاب الشورى وبقية رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين. نسألك يا ربنا السلامة في أوطاننا. اللهم ارزقنا السلامة والأمن والاستقرار في بلدنا وفي بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، وطهر قلوبنا وصحح أجسامنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وكن لنا يا ربنا ولا تكن علينا. اللهم ربنا لا تحرمنا ما عندك بسوء ما عندنا، اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا، وارزقنا من كل ضيق وبلاء. اللهم ارزقنا من كل ضيق فرجا، اللهم ارزقنا من كل بلاء فرجا. يا ربنا فارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين، وبجودك يا أجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Qumu ila salatikum yarhamkumullah.